Leo hii ukipita kwenye jamii zetu unaona mtu anapita, mtoto mama amebeba katoto cha kike kijana na kaita mchumba, mchumba, mama anafurahi tu. Unafurahi, mpe dakika 2 uone kama hata mchumba kweli. Kesi zinakuja, mtoto amebakwa ana mwaka na miezi 8. Amebakwa na si mnaifahamu hiyo? Nimeihukumu juzi. Mtoto wa mwaka na miezi 8 amebakwa na kijana mwenye umri wa miaka 30 na ngapi, sijui 36.
Taarifa ndio hiyo. Hii taarifa imekuwa ni ya ukweli, ukweli tupo, imefungua tu kila kitu, imefungua tu. Haijaficha ficha chochote kile. Kwa sababu unajua wakati mwingine mara nyingi watu tunalaumu tu. Mahakama, mahakama, polisi, polisi, mahakama, mahakama, polisi, polisi. Tunachojua ni kulaumu tu, kulaumu tu, kulaumu tu, kulaumu tu. Lakini sasa hapa leo ukiangalia hii taarifa unaona kabisa wazazi ni tatizo. Kwa hiyo mzazi hata mwanawe amelawitiwa akiambiwa apewe 100,000 anakubali na anadai kabisa. Message kila dakika 2, 100,000 yangu vipi? Viongozi wa dini tusaidieni haya.
Tumeshalipokea. Na mimi natoa sasa ushauri kwamba elimu hii iendelee kutolewa kwenye mikutano, kwenye nyumba za ibada na mikutano ya wazazi shule za misingi na sekondari.
Amepewa mimba shuleni, ameletwa polisi. Baada ya kuletwa polisi, tumemhoji, ametuambia aliyefanya hivi ni Malema. Tunakwenda tunamkamata Malema, tunamhoji, of course anakataa, lakini binti amenyosha. Tunamwambia mama, sasa wewe ondoka na mtoto wako, kesho umlete. Sisi tunajipinda, tunaandaa kila kitu, tunaiandaa mahakama, tunapeleka kila kitu. Binti anakuja pale, anasema sio huyu, sio huyu. Kumbe nyumbani wamekwenda wameajenga huko, wamebadilisha. Sasa mimi nilibadilisha mtindo, ndio nasema kwamba niwaambieni leo. Mimi nilikaa hata na wenzangu wa ustawi wa jamii nikamwambia, jamani, hebu tutende dhambi lakini kwa manufaa ya nchi hii. Wale mabinti ambao ni mashahidi upande wetu, tulikuwa tunaweka lock up. Ushawahi kusikia shahidi anaweka lock up? Lakini sisi tulikuwa tunaweka lock up, tunawaweka lock up mpaka leo, uongo? Tunawaweka lock up ili akitoka pale aende akiwa na akili ile ambayo alitueleza sisi.
Kamati za MTAKUWWA ngazi ya kata na vijiji kutokufanya majukumu yao na baadhi ya wajumbe kuwa ndio washiriki wa vitendo vya ukatili. Changamoto nyingine, makazi ya kuhifadhi watoto waliopata ukatili ni changamoto kwa wahanga wilaya ya Kiteto, pamoja na kukosa msaada kabisa, kwani wanaishi mazingira magumu, hasa wale waliokuwa wamepewa mimba, waliokeketwa, wanakuwa hawana msaada zaidi. Ufinyu wa bajeti kwa upande wa masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ili naliongelea upande wa halmashauri. Tukiangalia bajeti yetu ambayo ipo kwenye own source ni milioni 3 tu, ambayo hiyo milioni 3 imetengwa kwa ajili ya vikao na si kwa ajili ya kusaidia watoto waliokuwa wahanga au wanawake waliopata wahanga. Na ndio maana tatizo linatokea, mtoto amebakwa sehemu fulani, tunashindwa kwenda kwa sababu hatuna bajeti, au anakuja mama amepigwa, tunashindwa kwenda kumfuatilia alipo kwa sababu hatuna bajeti. Lakini tunashukuru leo Mheshimiwa Mwenyekiti amesema anytime any day atatupa gari, atatupa mafuta, tutaenda. Lakini bado tuna msala. Je, umempokea mtoto? Atakula nini? Atakaa wapi?
Vikao vya robo. Kama unavyoona siku ya leo tayari tumeshafanikiwa kufanya kikao na hapa tumetoka kwenye kikao kwa sasa kupitia kufanya tathmini ya namna gani tumefanya kazi mpaka sasa tokea tumeanza robo ya kwanza, robo ya pili, wapi tulipo, changamoto ni zipi, tuna upungufu wapi na tuongeze nguvu wapi. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio kwa kweli tumefanikiwa, kwa sababu tulichokitaka ni kamati iwe active, na kwa sasa kamati iko active kama unavyoona, uchangiaji ni mkubwa. Pale hakimu ameweza kutoa cases ambazo amezipokea, pia dawati tumeona changamoto wanazopitia, lakini pia tumeona mheshimiwa mwenyekiti ameweza kuonyesha nia ya kusaidia kutatua zile changamoto. Kwa hiyo tunategemea hata robo ya kikao kinachofuata tutaweza kuona jinsi gani tunafikia wapi. Kwa mfano swala la nyumba salama, tayari umeona mwenyekiti amerushia swala la hizi nyumba, hizi ofisi ambazo tayari zitakuwa wazi baada ya kuhamia makazi mapya.
Kwa hiyo tunaamini baada ya hapo majibu yatatokea.